Kwa majina naitwa Jafet Chachangoro, ni meneja wa chuo kutoka kampuni ya Jema Africa. Jema Africa ni kampuni ya Kitanzania ambayo imeanzishwa mwaka 2012, ilianzia jijini Dar es Salaam. Tumekuwa tukijishughulisha na shughuli nyingi kama kampuni ya Jema Africa. Tumekuwa tukiuza magari, tukijihusisha na masuala ya uchenjuaji wa madini, upande wa erosion, tukijihusisha pia na shughuli za uuzaji wa kemikali za madini, mfano cyanide, carbon na vitu vingine vingi. Na pia tumejikita katika kusafirisha mizigo. Tuna kampuni yetu inayojihusisha na usafirishaji ndani ya nchi na nje ya nchi ambayo inajulikana kama Jet Cargo. Na kupitia kampuni yetu pia, kama nilivyotangulia kusema, mwaka huu kufikia mwezi wa 8 tunategemea kuingiza pikipiki zinazotumia umeme ambazo most tunazitoa Japani kwenye kampuni yetu ambapo ndio branch yetu ipo. Kwa nini tumeamua kuja na pikipiki hizi za umeme? Ni baada ya kuona 90% za sasa hivi za Kitanzania vijana wengi wamejikita kujiajiri kwa kutumia mfumo wa bodaboda. Na huo mfumo unaotumia bodaboda ndio wanaotumia sana. Ila ukiangalia kila siku mafuta yanapanda bei na pikipiki zinakuwa changamoto, tukaona tuje na solution ya njia ya umeme ambapo mtu pikipiki ambazo zitakazokuja kuanzia mwezi wa 8, mtu anaponunua pikipiki ya kwetu anachukua, zimeshaanza kuingia. Tunaamini kwamba hizo pikipiki zitaanza kusambaa mikoa yote. Tukae tayari. Tunaamini moja ya sifa hizo pikipiki ambazo tunategemea kuwa nazo ndani ya kampuni yetu ya Jema Africa kupitia hiki kitengo cha chuo ni kwamba hizo pikipiki ni za umeme, zinatumia umeme, na moja betri ikijaa inaweza ikatembea kilomita 100 mpaka 120. Kwa hiyo inakusaidia kusevu mafuta na kutembea kilomita zako nyingi sana, ambapo unaweza wakati mwingine, kuna aina mbili za hizo pikipiki. Kuna aina ya kutumia umeme unaichaji kama umeme wa kawaida kabisa unavyochaji, na kuna nyingine unachaji kwa betri unakuja, tutakuwa na mawakala nchi nzima, tutaenda kutengeneza ajira kwa mawakala nchi nzima, unaenda unatembea unabadilisha betri lako, ama unachaji pikipiki yako nyumbani asubuhi, unaenda barabarani mpaka ikifika kilomita 150 inakati na kuti na kuonyesha. Kwa hiyo unakuta umeingiza kipato chako kwa kupitia umeme wako wa nyumbani, na pia ni gharama ndogo sana, tukiamini kwamba vijana wengi wataenda kujinusuru kutoka kwenye mafuta na kujikuta hapa mafuta pia yanaharibu hali ya mazingira. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa tumeikomboa nchi yetu na pia tutakomboa vijana wetu wa Kitanzania.